Leo nimekuja tuongee story ya a country yenye iko karibu na sisi na I mean sasa Kenya, na imekuwa juzi tu, I think last year ndio East African Community iliamua ikuwe part of East African Community, na hiyo country inaitwa DRC. So DRC, kitu ya kwanza, Congo ndio inakuwaga the second biggest country in Africa. Eh? Hiyo country, kitu ya kwanza, compared to Kenya, haina desert. Eh? Sijui kama tunaelewana, haina desert. Najua Kenya, landmass kubwa sana ya Kenya ni desert. Ingekuwa sisi tunakaa DRC, hatungekuwa na hizi shida ya mashamba. Sasa unapataga Kenya tumekuwa concentrated pande moja kwa sababu pande kubwa ya Kenya ni desert. So story iko hivi. Now DRC, population yao nafikiri juzi ndo walipita 100 million. Eh? Najua sisi yetu yani ni kaa times 2 ya Kenya population. Now neighbors wa DRC ni Central African Republic, South Sudan, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Zambia na Angola. Lakini kuna kitu tuambiwi hapa. Kuna country mbili zenye zina border DRC zenye zimekuwa zikisumbua sana na ndio mpaka wa leo hautaiona peace hiyo country. Hizo country ni Uganda na Rwanda. Na ukweli wa mambo ni hivi, Uganda na Rwanda wamekuwa kibenefit sana na zile conflicts zenye unaona DRC, kwa sababu DRC kwa Africa imekuwa blessed na minerals mob sana, rare metals zimejaa huko mob mob sana. Sasa hizi two countries zimekuwa zikipigania sana hizo minerals huko kwa sababu zinatengeneza do mbaya na kuwa huko. Hizo rare metals ni kama gold, lithium, graphite, cobalt. Now sijui kama mnajua minerals nyingi, for example za kutengeneza simu, hizi mnaonaga hizi simu mnaona duniani zimetoka DRC. Gold, kuna country inaitwa Uganda, I think last year peke yake ili make over $2 billion na kuuza tu gold kutoka huko. Ndio maana unapata kuna militias wengi, yani militias ni sponsored armed groups zenye zinapigana huko, ndio zina make sure hizo resources wanazisecure, wanazismuggle, yani wanaziiba, wanazipeleka ile country zenye zinastahili kuenda. Now story ni hivi, juzi I think like 3 years ago a new entrant aliingia. Guess entrant ni nani? Ni wa Kenya. Eh? Sasa sisi hatushare borders na DRC. Sasa sisi kitu yenye tume stand out nayo ni economic power. Eh? Sasa by the way, si kama mnajua the current president wa DRC alifanywa president hapa Kenya. Huko hakuna, I think hata hakuna election huko. Alikuja hapa tukamwona Serena, and then the next thing we knew amekuwa president. Sasa story iko hivi, Kenyan companies hasa banks zimeingia huko kuinvest huko, kuna opportunities mob sana. Now story kwa hivi, hizo mines zinahitaji do ndo ziweze kufanya kazi zenye ziko huko, kwa sababu watu huko kazi kubwa ni mining na ukulima, kwa sababu nimewaambia hakuna desert. So ni kampani gani hizo za Kenya zinaenda huko? Sana sana ni zile construction companies na banks. Sitazisema ni gani, lakini huko ndo zimeingia hard kwa sababu huko kuna biashara kubwa sana. Now ni interest gani hiyo inafanya Wakenya waingie huko? Nacheki wakati Wakati companies zimeingia pahali, huwa zina make sure kuna order. Hakuna kampuni ingetaka yani kukuwe na shida pahali fulani, pesa yao ziungue. Now, tushaifanya blunder back in before 2013, South Sudan ilikuwa imepata udhamini kubwa sana kutoka kwa Kenya. Kenyan companies zilikuwa zimeenda huko, Wakenya wengi walikuwa wameenda huko. Then ika happen 2013 wakapigana. Kenyan companies wali lose a lot of money. Na by the way, it will take years South Sudan kuweza kusikizia Wakenya warudi huko tena wainvest, kwa sababu walijimess vibaya sana ile country. Imagine saizi wangekuwa wapi kama hizo vita zao za upuzi za zilifanya waendelee penye wanaelekea. Now story ni hivi, kitu inafanya sasa shida itokee ni hivi. Unaona saizi sasa unapata Wakongo hawajui wataanzia wapi, kwa sababu saizi kuna interest. Wakenya wameingia pale, wataka kufanya systems ziwork. The moment systems zimework, sasa hata Wakongo watachanuka, eh? Na ndio maana unapata kuna some countries bado wanaendelea kusponsor hizo vita ndio kusikuwe na peace, kwa sababu wanaanza kuona wale wasee wakichanuka vitu zitaenda wrong, eh? Vitu zitaenda wrong, hawataweza kutengeneza pesa. Now sisi yenye tumebarikiwa nayo, by the way, sijui kama mnajua, it's only in Kenya banks huwa zina make such an astronomical profits, eh? Kenya tu ndio banks zinatengeneza do hivyo, kwa sababu sisi tukienda kuchukua pesa kwa bank huwa tuna compete na gava ya Kenya, eh? Na ndio maana unapata siku hizi Wakenya wengi hawapati do, kwa sababu pesa mingi gava inakopesha Kenya, inakopesha Kenyan government. Na ndio maana unapata wana believe na Kenyan government sana, cause ni ngumu sana gava ya Kenya i default pesa yake kulingana na kukopesha an individual pesa, eh? Mtu wangu, si kawaida kwa such an economy ya Kenya, eh? Unasikia bank zinatengeneza doka hiyo ati profits, ati half year profits, eh? Full year profits. Hapana, hii inakuwaga tu ni jokes mazee, eh? Inabidi hii kitu inasaidia angaliwe poa, kwa sababu tunaumia bana. Now sasa story ni hivi. Now nyinyi mstahili kujua Kenya sasa iko interest kubwa sana DRC. Eh, niliona juzi majeshi wakienda huko, Kenya ilisemekana itaspend hii mwaka peke yake itaspend in a year 4 billion. Si ati hiyo pesa tu wana spend bure. Ni kwa sababu tuna interest DRC saa hii. By the way, economy iko na population ya 100 million people. Hata uende uko kama Mkenya, kwa sababu hiyo place tuko tu real, ikiweza kuwa tu na yani politics zake zikuwe tu sawa, kukuwe na peace, mtu wangu kule kuna doi inatengenezwa vizuri, Kenyan companies sasa hata nyingine zitaenda huko zijaribu kuinvest. Unacheki wale wasee wakiendelea kuspend, hata sisi pia tuta benefit, eh? Eh? Unacheki sasa story iko hivi, ni poa to understand ni kwa nini kuna vita noma saizi DRC, kwa sababu kuna some countries au wataka the status quo ibaki venye ilikuwa, waendelee tu kuloot mali ya hawa wasee bila kufanya kitu, kwa sababu wanataka unacheki DRC iko na many tribes. Sasa kuna pande zingine, unajua mkiwa na country kama hiyo kubwa hivyo kumanage, and then kama hakuna gava iko strong, trust me, kumanage ile country inakuwa ngumu. Sasa neighboring countries zenye sasa ziko na stable economies, na nimeziname hizo mbili, ndo zina make sure kusikuwe na peace, kwa sababu the kind of benefits huwa wanapata na ile country ni kubwa sana. So ni vizuri Kenya tuingie pale tutengeneze pesa. Ile place ikikuwa na peace, trust me, Wakenya wengi hata wataenda kuinvest huko, kwa sababu kitu ya kwanza huko kuna opportunities mingi, hizo minerals. For example, right now kuna hii story inaitwa green economy. Watu wanadesha ati kuna story ya climate change, sasa kuna green economy. Hiyo story by the way, mi naonaga tu ni story ya wazungu. The truth is, nitakuja kuexplainia baadaye venye story iko. Now for example, kama hizi electric cars, hizi electric cars zinatumia batteries. Hizi batteries now zile composition ya hizi batteries mob zimetoka Congo, Africa, eh? Kama kina lithium, graphite, cobalt.
Zote za imagine kazi zinaenda huko na unajua sasa dunia sasa inaenda the electric way. Abu nikuulize, unadhani ni kina nani wata benefit after kuingia huko? So mimi hubambika sana na Wakenya cause sisi huona mbali. Sasa ukumbuke sasa wataneed pesa ndio waweze kufanya ile mining. Iko huko, hizo vitu ziko huko in plenty. So unapata Wakenya wamejiposition fiti. Ndio sasa hiyo kitu, kwa sababu in 20 years dunia itakuwa imetoka kwa mafuta inaingia stories za electric. So electric cars. So you can imagine kama umejiposition huko na hizo opportunities mingi hivyo uta earn big. Eh? Ni poa tuombe Uganda nani na Congo iko na peace, at least biashara ifanyike vizuri. Kwanza sasa venye wamekuwa integrated kwa East African Community itakuwa vizuri sana, kwa sababu hata miti tutakuwa tukiendea huko ya kujenga, kwa sababu huko kuna forest mob sana, eh? Huku tumekula kila kitu tumemaliza, eh? So lesson gani tunalearn hapa hivi? Lesson yenye tunataka kulearn kutoka DRC ni ati hawa si wakuwe na peace, ndio at least hata sisi tuweze kukula, eh? Unacheki hizi borders zililetwa na wazungu. Maybe hata saizi ningekuwa Mkongo, eh? Kwa sababu manze hizi resources za Kenya zinaenda tu zikiwa less juu ya hii mfumo wetu wa capitalism. So lazima tutoke nje tuone kama tunaweza tengeneza hii do. Asante.